Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo nina habari njema kwa ajili ya maisha yako. Maandiko yanasema hivi kwamba moyo wako ulipo ndipo hazina yako ilipo. Swali la kujiuliza kwamba je, wewe hazina yako iko wapi? Iko kwa Mungu au ipo duniani? Ipo kwa Mungu au ipo kwa Shetani? Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani, tunatembea kwa hofu, mashaka, wasiwasi. Tunahisi kama hapa duniani tumekuja na hatuna kigezo chochote cha kuja kwa watu wakuu. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unaogopa pale unapopitia changamoto, unaogopa pale unapopitia vikwazo, unaogopa pale unapopitia hali isiyoeleweka kwenye maisha? Swali la kujiuliza ni hivi kwamba utaogopa mpaka lini? Kumbuka wewe ni matokeo ya kile unachokinena, unachokiwaza, unachokifikiria na unachotamka. Wewe ni kauli gani unatamka kila siku? Ni maneno gani unayoyataja kutoka moyoni mwako? Ni fikra gani ambazo unazo mpaka leo? Watu wengi wanahisi umaskini ni matokeo ya kukosa pesa. Hapana, umaskini ni matokeo ya wewe unazungumza nini, unajiona nani, unawaza nini juu ya maisha yako. Leo ukibadili jinsi unavyojiona, ukabadili jinsi unavyowaza, ukabadili jinsi unavyotamka na ukabadili lugha yako, ina maana utabadili maisha yako. Hali ngumu ya kimaisha, madeni yaliyopitiliza, kudhulumiwa, kurogwa, kukosa nguvu, kupata magonjwa kwenye maisha ni matokeo ya zile kauli na maneno ambayo sisi tunayanena, iwe kwa kutamka, kwa kufikiri, kwa kuwaza. Neno si mpaka lile unalolitamka, ila unawaza nini. Wanadamu wengi pale tunapoanza kuogopa ndipo mambo yetu yanaanza kuharibika. Mchawi ili akuroge lazima atengeneze hofu juu ya maisha yako. Ili mwanga aweze kupata access kwenye moyo wako, anatengeneza hofu. Hofu ikishaingia ndani ya moyo wako, ina maana unabonyeza button ya adui kuanza kuharibu maisha yako. Je, ulishawahi kuwaza kwamba kwa nini wachawi mpaka wavae nguo fulani fulani za kutisha? Mganga ukienda kwake mpaka avae nguo fulani na atamke maneno fulani ya kukutisha. Kwa nini akutishie? Ili abadilishe moyo wako uanze kuruhusu adui giza aanze kuingia kwenye maisha yako. Leo ukiweza kutambua kwamba una access ya kutamka chochote kikawa, leo ungeweza kupiga makofi na kuiambia madeni, wewe una utajiri wangu. Mchawi, wewe una baraka zangu. Adui tatizo, wewe una mafanikio yangu. Lazima tatizo lizae faida kwenye maisha yako. Usije ukakubali maisha yako kuzidi kuharibika kwa sababu ya changamoto. Changamoto inapotokea, hakikisha unafurahi, kwani hapo utakomaa, utafanikiwa, utastawi na kuwa nyota hapa duniani. Watu wengi waliofanikiwa hapa duniani ni wale watu ambao walipitia changamoto wakakubali kwamba zile changamoto lazima ziwe mwalimu mzuri wa kuweza kuwaimarisha na wao wapate kitu cha thamani kitakachoweza kubadili historia ya maisha yao. Kumbuka ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili anakuambiaje kwamba unapopitia majaribu lazima ujue kwamba kujaribiwa kwa imani kunaleta thawabu. Matokeo unayoyahitaji, utajiri unaohitaji, mafanikio unayohitaji, moja kwa moja yameficha kwenye tatizo ulilonalo. Leo nataka nikwambie tatizo lako lazima lizae faida. Changamoto unazopitia lazima zilete matokeo. Ugonjwa ulionao lazima ulete faida. Chochote kile ambacho unahisi kama kimekuja kuua, jua ndo kimekuja kukutengeneza uwe bora. Kumbuka wewe huwezi ukajua kesho yako itakuwaje. Kwa nini leo usianze kubadili lugha yako? Kwa nini leo usianze kujitamkia ushindi? Kwa nini leo usianze kujitamkia uponyaji? Kumbuka leo nataka nikwambie kwamba unapoacha kuogopa, unaanza kutembea na majibu ya maisha yako. Hiyo ni kitu cha kwanza lazima ukijue. Lakini lazima ujue kwamba tatizo lako Ndo utajiri wako. Hicho ni kitu cha pili lazima ukijue. Cha tatu, ukiacha kuogopa tatizo linaanza kutengeneza faida kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha tatu. Cha nne, kila tatizo lina mimba ya utajiri wako na mafanikio yako. Cha tano, ndani ya wiki hii nataka nikwambie kwamba Mungu atafanya jambo kwamba lile tatizo litakuwa ni chanzo cha kukuinua na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Leo anza kubadili sauti ya maisha yako. Bahati nzuri maandiko yameweka wazi. Kusoma kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Unataka kifo? Tamka utakufa. Sema mimi ni maskini, utakuwa maskini. Unataka utajiri? Sema mimi ni tajiri. Unachotakiwa kujua ni kwamba watu wa Mungu sisi tunaushinda ulimwengu na tunatembea na majibu kabla ya kupata majibu. Tunatembea na ushindi kabla ya kushinda. Tunatembea na matokeo kabla ya kupata matokeo. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Ni kwa sababu sisi watu wa Mungu tunapata matokeo kabla ya kupata matokeo. Yaani tunatamka tuna kitu, tunaamini tumepata, ndo tunapata. Watu wa dunia lazima kwanza wapate ndo waamini. Sasa sisi tunaamini, tunapokea kabla ya kupokea. Ukiweza kutembea na uhakika wa kupokea kabla ya kupokea, ina maana wewe unaushinda ulimwengu na utapata chochote unachokihitaji hapa duniani. Leo umaskini ulionao, changamoto ulizonazo, magonjwa ulionayo ni matokeo ya kinywa chako. Leo ukibadili sauti yako, ukabadili moyo wako, ukabadili maneno yako, ukabadili lugha yako, na kupa uhakika utaanza kuona matokeo. Unaumwa, sema nimepona. Una umaskini, sema mimi ni tajiri. Unapitia changamoto, sema mimi sina changamoto. Unapokataa sauti ya adui, jua unapata ushindi na mafanikio. Leo sauti ya adui isiwe na nafasi kwenye maisha yako. Wewe ni mtu wa Mungu, ni mwana wa Mungu, mwana wa ufalme. Wewe si wa dunia hii, wewe si wa ulimwengu huu. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.